Yes, bwana, katika uzinduzi wa Crown Media kwake mtu mzima Alikiba ambayo imezinduliwa hapo usiku wa tarehe 9, kuna mambo mengi sana ambayo yameendelea, yamezungumzwa na vitu kibao sana, lakini mimi nataka nikujuze kitu ambacho ni detail muhimu sana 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 ambayo unatakiwa uifahamu kuhusiana na misingi ambayo imejengwa kupitia media hii ya Crown Media, ambayo na yenyewe kama zilivyo taasisi zingine imekuwa na vision hii ama imekuwa na aina hii ya uendeshaji ambayo itakuja kuleta mapinduzi katika sekta ya burudani. So nini ambacho kimejificha nyuma ya Crown Media kwake Alikiba? Niko hapa kujuza hayo yote exclusive kabisa kupitia hapa hapa The Highlands Creation East Africa, ukiwa na mimi Southboy. Cha kufanya ni kuendelea kustick around na sisi hapa hapa ili kuhakikisha kwamba haupitwi na una stay updated. Kwa kufanya hivyo unakuwa umejiunga nasi kwa kusubscribe, maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha baada ya hapo utagusa alama ya kengele. Lakini nikusina kwa kuomba usisahau kulike hapo chini, lakini pia usisahau kucomment maoni yako yoyote ambayo unajihisi unahitaji kuyakomenti hapo chini, basi weka maoni yako hapo chini na sisi tutaendelea kuhakikisha kwamba tuna engage na wewe ili tuendelee kuleta mjadala uwe vizuri zaidi. So tukienda direct kabisa katika maana halisi ya Crown, kama ambavyo unaitazama hapo logo ya Crown Media, ambayo ni media yake mpya kabisa Alikiba, ambayo yenyewe itakuwa inajihusisha na FM, digital, pamoja na television. Kuna mambo kadhaa ambayo yamejificha nyuma ya hili swala zima la Crown. Crown kupitia akaunti yao official ya radio ambayo ni Crown FM TZ yenyewe imetweet, imepost hichi kitu ambacho kinahusiana na swala zima la vision ama malengo ya Crown Media. Malengo ya Crown Media ni yapi? Malengo ya Crown Media ni matatu, ambapo la kwanza ni kupata majawabu ya maswali ya wale wote ambao walikuwa wakijiuliza na kupata shida kuhusiana na masuala mazima ya media. Lakini pia kitu cha msingi na cha pili ni ubora pamoja na utofauti, kwamba ubora wa kazi zao, lakini pia utofauti wa uendeshaji wa media hii. Lakini pia cha tatu ni kasi pamoja na ubunifu katika huduma ambazo watazitoa kupitia Crown Media. So haijaishia hapo, inaendelea ambapo wanasema ya kwamba na ili kuyafikia hayo ambayo ni kupata ubora na majawabu ya maswali, ubora pamoja na utofauti pamoja na kasi na ubunifu katika huduma, Crown imejengwa na vitu vikuu vinne ambavyo ndivyo maana ya ile logo sasa, na ndio vitakavyokuwa njia ya kuiongoza Crown Media ya Alikiba, ambapo ukitizama ile logo kama inavyoonekana hapo ina zile ncha kuu za juu kabisa nne, au sio? 1, 2, 3, 4, na hizo zinasimama katika misingi ifuatayo kwamba ile pembe ya kwanza ambayo imenyosha juu ya upande wa kushoto kabisa, hiyo inamaanisha televisheni, kwa maana ya kwamba watoto wa maudhui kwa upande wa kuona, so utegemee kukutana na Crown Media, Crown Television au sio Crown TV. Lakini pia ya pili ni radio ambayo ni inahusisha na masuala mazima ya kusikia, so ndio hii Crown FM. Lakini pia ya tatu ni digital au sio kuwafikia watu pasipo mipaka, ambapo wanahitaji sana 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 kuwafikia watu pasipo mipaka. Wanawafikia kwa kuona kupitia television, wanawafikia kwa kusikia kupitia radio, lakini hapa wanakufikia popote pale ulipo kupitia mitandao ya kijamii, kwa maana ya kwamba digital ambayo haina mipaka, popote pale inafika. Lakini kazi ya nne ama njia ya nne ambayo media hii ya Alikiba itaendelea kujikita huko ni katika event management, kwa maana ya kwamba kukufikia pale ulipo, kwa maana ya kwamba exclusive stories kuhusiana na masuala mengine ambayo yanaendelea maeneo tofauti tofauti, yote utayapata kupitia Crown Media ya Alikiba ambayo imeanzisha. So hiyo ndio misingi minne ambayo inasimama ikiwakilisha ile logo. Kama ambavyo unajua kila logo katika kampuni ama taasisi inakuwa ina maana yake. So hii ndio maana halisi ya Crown Media ambayo yenyewe inasimamisha pembe kuu nne pale juu ambayo imekuwa ni television kuona, radio kusikia, digital kukufikia popote pale ulipo bila mipaka kupitia social media, lakini pia events management kwa maana ya kwamba kukufikia pale popote ulipo ili kuhakikisha kwamba wanakupa exclusive stories on ground ni juu ya nini ambacho kinaendelea katika maeneo husika. So Crown Media na wenyewe pia wameendelea kuposti kupitia official account yao, ambapo wenyewe wamesema ya kwamba Crown ipo kwa ajili ya wote ambao wanatafuta majibu ya maswali yao, wanaotafuta ubora na utofauti pamoja na kasi na huduma. So hii media ipo basically kwa ajili ya kujibu hayo maswali ambayo watu wamekuwa wakijiuliza muda mrefu, lakini pia kutafuta ubora na utofauti ambao haujawa ukionekana katika media nyingi, lakini pia kasi na ubunifu katika huduma ndivyo vitu ambavyo vinaendelea kuisimamia Crown Media ya Alikiba, na hiyo ndio itakuwa misingi mikuu katika kuhakikisha kwamba wanatoa huduma zilizo bora. Hiyo ni update kutoka hapa The Highlands Creation East Africa, ukiwa na mimi Southboy ambaye nimekusanua kuhusiana na maana nzima ya logo hiyo ambayo umeiona kupitia kwa mtu mzima Alikiba. So that's what's up. Endelea kusubscribe, kulike, tuendelee kukutana hapa karibu.